PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko buheri wa afya kabisa. Ishu kubwa ni kwamba leo taarifa kubwa ambayo imesambaa kwenye mitandao ni kifo cha bibi yake Obama. Bibi bwana anajulikana kwa jina la Sarah Obama ambaye ni bibi wa rais mstaafu wa Marekani Barack Obama amefariki dunia. Bibi huyu amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 99.
Huu ni msiba mkubwa kwa sababu huyu bibi alikuwa anaheshimika sana nchini Kenya. Alikuwa ni mtu anayefahamika kama msaidizi mkubwa wa masuala ya elimu kule, ndio maana watu wanamheshimu. Ni bibi ambaye amepoteza uhai wake leo tarehe 29 kwenye umri wa miaka kadiri 98 mpaka 99 pale wataalamu wanakadiria umri wake. Alizaliwa mwaka 1922 kule nchini Kenya. Ni mke wa tatu wa babu yake na Obama.
Mke wa tatu.
Mke wa tatu wa Baraka nani wa Hussein Obama ambaye alikuwa ni babu yake na Obama.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kwamba amefariki dunia katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga Kisumu nchini Kenya akiwa na umri wa miaka 99. Watu wengi wametoa comment mbalimbali za kumpa pole Barack Obama kwamba bwana, kumbe Barack Obama alikuwa na bibi ambaye alikuwa na miaka 99 bwana. Kama yani alikuwa anaelekea kwenye kuvunja historia kidogo huko, kwa sababu bibi kama bibi miaka 99 ni umri mrefu sana.
Ya kabisa kabisa, kwa sababu ni watu wachache sana. Alikuwa amebakiza miezi michache tu afikishe miaka 100. Ya, kwa kweli alikuwa amekula chumvi nyingi.
Si wanasemaga
Yeah, chumvi nyingi.
kwa hiyo bibi alikuwa amekula
Wanasema jungu kuu alikosi ukoko.
jungu kuu alikosi ukoko.
Na huyu bibi in fact aliwahi kupewa zawadi au tuzo na Umoja wa Mataifa.
Aha.
Kwa sababu ya kuwa mwanzilishi wa taasisi zile zinazounga mkono masuala ya elimu. Ya, alikuwa vocal maana yake kwamba alikuwa mwongeaji kweli kweli bibi ile. Mwanasiasa. Nafikiri kama angempa jimbo angeweza kugombea, anasema umri ulikuwa umeenda. Na huyu bibi anaheshimika kwa sababu kipindi kile Barack Obama anagombea urais Marekani, walianza kusema kwamba hajazaliwa Marekani na wakasema kwamba huyu ni Muislamu. Bibi huyu akiwa Kenya kule aliandamana, anaelezea kwamba kweli babu yake alikuwa Muislamu lakini mjukuu wake hakuwa Muislamu. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo alikuwa anasimama anavisimamia, na wakasema amezaliwa nje ya Marekani lakini bado bibi akazidi kuweka msimamo. Kwa hiyo anaheshimika na amepata tuzo kubwa sana za kimataifa yule bibi kwa sababu ya masuala ya elimu. Kwa hiyo tutamwenzi kwa yale mazuri ambayo aliyafanya. Ni bibi imara sana.
Na ukiangalia Barack Obama alikuwa ni rais wa Marekani na alikuwa ni rais ambaye alikuwa anafanya mambo mengi sana mazuri, na watu wengi sana raia wa kule Marekani walimpongeza kwa kazi nzuri ambayo alikuwa akifanya. Lakini pia tukumbuke kwamba kipindi kile hata hapa Tanzania utawala wa Jakaya, Obama alikuja hapa na alivyotoka hapa akaenda Kenya kule kuwaona ndugu jamaa na marafiki, na alibahatika kukutana na bibi yake huyo ambaye leo amefariki dunia. Ya, kwa hiyo
Ya kwanza huyu bibi pia alikuwa hajui Kiingereza. Kwa hiyo alipokuwa akiwasiliana na Obama, mjukuu wake ilibidi kutumia ya mkalimani, kwa sababu alikuwa anafahamu maneno machache sana ya Kiingereza. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanasonga mbele pamoja na kwamba na beria ya Kiingereza, lakini ni bibi mmoja ambaye watu wanamtambua kama mtetezi wa watu, na tutaendelea kumwenzi na tutatafuta taarifa zake mbalimbali.
Bwana, kwanza niseme yani huu msiba bwana mimi umenigusa sana kwa sababu ukiangalia juzi kati hapa sisi hapa Tanzania tulimpoteza rais wetu mpendwa kabisa Dr. Joseph Pombe Magufuli ambaye alikuwa sauti ya wanyonge. Ni rais ambaye alikuwa akisaidia watu wengi sana, rais ambaye ameibadilisha Tanzania.
Ya, ni kweli kwa sababu ni jambo ambalo liliwagusa Watanzania wengi, lakini yote ya Mungu, tumwachie Mungu mwenyewe katika mambo haya. Tunashukuru kwa yale ambayo yafanya, kwa sababu yale mazuri tunayapongeza. Kwa hiyo maisha yanasonga mbele, tumshukuru Mungu tu kwa hilo. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele kuhakikisha kwamba mambo yanaenda.
Na ukiangalia kipindi kile Obama alivyoshinda, bibi alijitokeza akafurahia kweli ushindi wa Obama mjukuu.
Ya, alishangilia sana sana, na natumaini kwamba pia ushindi wa Obama utakuwa umeongezea miaka, kwa sababu alifly mno, na unaambiwa mtu ukifly afya yako inakuwa ni nzuri.
Kwa hiyo ni mtu mmoja tunamheshimu sana, alikuwa ni mtu anayeheshimu dini zote, alikuwa na marafiki wa pande zote mbili, Waislamu, Wakristo, alikuwa anaishi nao vizuri kabisa. Kwa hiyo alikuwa ni bibi mmoja safi kabisa, na tunashukuru Mungu na natumaini kwamba kwa kweli mtu kiishi miaka kama hiyo 99 ni jambo la kushukuru. Babu yangu kijijini huwa anasema kwamba na yeye umri wake umeenda mpaka sasa hivi nafikiri ana miaka 90 na kitu, anasema kwamba kweli ilikuwa ni yai, ilikuwa ni yai. Na huyu ilikuwa ni yai.
Kwa hiyo kumbe hata wewe hapa tunapozungumza hapa babu yako na miaka 90 na
90 na kitu babu yuko, kwamba inakadiriwa kuwa na miaka 95 sasa hivi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa umri wa mzee yule, mzee mkarimu kama bibi huyu. Bibi huyu wa Obama anasema Obama aliweza kuchaguliwa mara ya pili kwa sababu ya ukarimu wake. Watu wengi walikuwa wanampinga kule Marekani, lakini alichaguliwa tena mara ya pili. Sasa bibi anasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ukarimu wake yeye Obama. Ndio kigezo ambacho bibi huyu anakitaja. Kwa hiyo tunafundishwa ukarimu. Ukarimu ni kitu kizuri, kuwatunza, kuishi vizuri na watu, kuwasaidia watu. Ndio mambo ambayo nimejifunza kwa huyu bibi yangu.
Alafu bwana, nimeona kuna jamaa amecomment hapa anakuambia bwana, mimi hapo bwana na naona kwamba huyu bibi alikuwa anafanya mazoezi sana. Unajua kufikisha miaka 99 kama ufanyi mazoezi bwana inakuwaga ni neema tu za Mwenyezi Mungu unajua.
Uko sahihi, uko sahihi kabisa. Pamoja na mazoezi pia alikuwa anapenda kula vyakula vizuri. Kwa sababu ulaji wa vyakula siku hizi watu wanakula vyakula ambavyo vimekufa, vimekaangwa tu, nyanya zimekaangwa, vitunguu vimekaangwa. Unashauriwa ule vitu hivyo vibichi pia. Kula nyanya mbichi, kula vitunguu vibichi, vitu ambavyo vina afya, vinaujenga mwili. Watu wanashindia tu vichipsi, chipsi mayai kidogo. Kwa hiyo mtu kidogo akipigwa na malaria tu matatizo makubwa sana.
Bwana, kubwa ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kutoa comment yako hapo chini kwamba RIP bibi yetu kipenzi. Na bila shaka wewe mwenyewe hapo na bibi yako ambaye sasa hivi labda ana miaka 70, wewe hapo labda una babu yako ambaye ana miaka 85, basi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia uzima kila siku, awajalie na pia uzima hawa bibi zetu hawa, na wao waweze kufikisha miaka kama ya huyu bibi nani, bibi yake Obama bwana, au sio? Bwana, kuna comment hapa kutoka kwa Alan Teacher anakuambia naomba nifaidi maisha kama huyo bibi mpaka mjukuu amekuwa rais, ye yuko tu, hakika ni kibali na neema. Bwana, huyo jamaa naye bwana, na hiyo ni comment ambayo jamaa akaitoa hapa. Lakini pia kuna huyu ni mwanadada anaitwa Zahara Afrika. Nchini Kenya hatusemi huyu ni Mkenya huyu. Anasema kwamba hatusemi bibi ila twasema nyanya yake, tutafsiri vibaya mkisema bibi wa Obama. Lakini naona pia kuna comment hapa, kuna jamaa anaitwa Juma anakuambia da, ese huyo bibi amekula chumvi nyingi sana. Mambo ya chumvi hayo bwana. Unajua anasemaga ukizeeka unaonekana umekula chumvi nyingi sana.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.